Taarifa hiyo yake Lofty Matambo. Umewadia ule wakati wa kuzungumza tu kuhusiana na maswala ya familia, maswala ya mapenzi na ndoa. Na hii leo ndani ya Nususi ya Jinsia tunaangazia uhusiano wa kindoa kipindi hiki cha kafyu na vile vile ni vipi wachumba wanamudu ndoa yao. Basi Bi Evelyn, mwanamke wa hapa jijini Nairobi, alizungumza nasi kupitia njia ya simu ya vipi wanandoa wanahitajika kumudu ndoa yao.
Waswahili wasema palipo na nia hapakosi njia. Kweli kama una nia, njia utaipata. Sasa tuchukulie kuwa hii quarantine ama hii corona, tuichukulie advantage. Tuseme ni kwa faida yetu, ijapokuwa hatukuomba maradhi, lakini tuseme ni kwa faida yetu. Kwa faida yetu kwa nini ama kivipi? Kwanza haswa sisi tulio katika ndoa, sisi tulio katika mahusiano ya kimapenzi, ni kuwa wakati huu ni wakati mzuri sana wa kumjua mwenzako, wa kumjua undani zaidi, manake muda mwingi sana waume ama wanawake wataamka, mtu ataamka saa 11 ajitayarishe na hizi jam zetu za mijini, mtu aende kazini, akimaliza kazi ni jioni, apambane tena na jam, akifika nyumbani ni usiku, amechoka, kuna watoto wataka kusalimiwa, kuna kujitayarisha kesho kazini. Sasa ule muda wa kuwa na mpenzi wako wa mfupi. Saa kwa wiki ama kwa mwezi inaweza kuwa muda ni mfupi sana, lakini kwa sababu ya hii corona tumekuwa na muda mrefu na wapenzi wetu, tumekuwa na muda mzuri na tunaowapenda. Je, ni nini tunaweza fanya ama ni lipi tunaweza lifanya wakati wa corona ili tukapate kuongeza ladha katika penzi letu? Mimi nitasema tu la kwanza ni kuwa kwa sababu tuna muda mrefu kimapenzi ama kitendo chote cha pale chumbani cha mapenzi huwa muda mrefu, kwa sababu wale wapenzi wetu wakija wamechoka, wametoka kazini, hawana muda mrefu, mwili umechoka na niyo mawazo ni mengi ya kazini, matayarisho ya kesho. Sasa mtu yuawa hana muda mrefu, na pia wewe pia hutaki kumchokesha zaidi, kwa sababu kuna kesho yuataka kurauka tena akarudie ile ile siku yake ya kikazi.
Haya, mtazamaji, umemsikia Bi Evelyn pale, ni mshauri nasaha, amesema kwamba palipo na njia hapakosi njia, palipo na nia hapakosi njia, kunradhi. Kwa hivyo basi, mpenzi mtazamaji, hivi sasa na kujumuisha kwa jopo langu Bi Kadzo akiwa kwake nyumbani. Awali tulimuona tu pale amekalia jamvi, sijui leo ametuandalia nini ndani ya Nususi ya Jinsia. Kadzo, assalamu alaikum, karibu kwenye taarifa kwenye kipindi chetu cha Nususi ya Jinsia. Vile vile mtazamaji, nitakuwa naungana naye Ustadhi Omar akiwa maeneo ya Malindi pale. Niliona mahamri kaimati, unajua tena ni wakati wa Ramadhani. Ustadhi, sijui kama unanipata vyema, assalamu alaikum. Na mtazamaji, nitakuwa naungana na wanandoa pale unawaona, Kabi wa Jesus, Milly wa Jesus, kwa jumla wanajulikana kama the wa Jesus Family. Hawa mnawatambua, kama huwatambui utapata katika mitandao ya kijamii, kwani ndoa yao tumeiona, ndoa yao tumeishuhudia. Na moja kwa moja nitakuwa naanza na wanandoa hao, Kabi wa Jesus, Milly wa Jesus. Mnanipata vyema? Milly na Kabi? Inaonekana basi ni kama hawanipati vyema. Milly, Kabi wa Jesus, sijui kama sauti yangu mnaipokea.
Hi, hello, mambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, asifiwe sana. Tunawaona pale mmeng'aa. Sasa Milly na Kabi, nyinyi ni wanandoa ambao watu wengi sana wanawapenda. Ile ndoa yenu tumeishuhudia katika mitandao ya kijamii, na hizi nakshi na mbwembwe mko nazo kwa sababu hii leo mara mnacheza pamoja, kesho tunamwona Milly akikupaka wewe Kabi wa Jesus mapambo tu ya wanawake. Imekuwa vipi wakati huu wa kafyu? Je, zile nakshi zimeongezeka ama imekuwa vipi? Hebu tuelezeni.
Habari zenyu ama mtu anasemaje? Habari yako nzuri sana. Sisi kama The Wa Jesus Family, njia moja ambayo tumekuwa tukijaribu ku remain sane wakati huu wa quarantine ni kwamba sasa tunajaribu kuona ni nini hiyo mpya naweza soma kutoka kwako. Tunaweza cheza zaidi kwa sababu wakati mwingi tunakuwa tunasema hatuna enough time with our spouses. Lakini sasa tunasema tuko na time, sasa ni kujienjoy tu kidogo.
Milly, wasemaje? Kwa sababu kama tunavyojua nyinyi ni wanandoa ambao mnafanya kazi pamoja. Kila siku mko pamoja, lakini sasa wakati huu wa kafyu ndio mko pamoja zaidi. Wewe kama mwanamke Milly, tumekuona ukifanya vituko vingi sana ambavyo vinatufurahisha. Hali imekuwa vipi?
Asante Frida. For us imekuwa ni kama kawaida kidogo, lakini pia tumekuja kurealize venye tumesema tuko na wakati mwingi pamoja. I think kitu ya muhimu sana ni kusaidiana, kwa sababu ukikuwa pamoja kwa nyumba for long, kila mtu ako na kitu ya kufanya, lakini ni vizuri pia kusaidiana, kuona venye unaweza saidia bibi yako ama bwanako. Na pia ni vizuri kuwa na wakati ambao unachukua wa unajua kufikiria, kujipanga. Mimi naita me time, kujipamba.
Kujipamba.
Kama mwanamke, mimi niko na huo wakati ambao nakuwa tu mimi peke yangu, kwa sababu saa zingine unaweza choka kuwa na, inaweza kuwa overwhelming kuwa na bwanako, mtoto, saa zingine the whole day, morning, evening, kila wakati. Kwa hivyo for me nachukua wakati tu wa tu peke yangu na kuenjoy wakati peke yangu.
Na nitakuwa naja hapo kwa kujipamba, kwa sababu wiki iliyopita wanaume walisema haya mapambo wametambua kuwa wanawake hawayatumii nyumbani. Lakini Kabi na Milly, kabla sijawaacha, ni kwamba watu wanauliza, je, hamchokani? Kwa sababu kila wakati mko pamoja tu, mambo mazuri mnayafanya, haijafikia muda ambao unasema huu labda mimi nimechoka. Hizi nakshi mnazipata vipi? Je, mnaangalia katika mitandao, mnaiga wengine, ama mambo yako vipi? Hebu tuelezeni.
Kwanza kabisa, wewe unaweza choka na mtu kama huyu. This is a beautiful girl. You cannot get tired. La pili, mimi nilikuwa nimengoja sana kufanya ndoa ili niweze ku spend more time with this girl over here. Kwa hivyo mimi nafurahia sana wakati tuko na yeye nyumbani kwa lazima, kama vile tunaendelea kukaa hapa wakati huu wa quarantine. Na pia kwa sababu tuko na mtoto mdogo tunamchunga pale, kwa hivyo tunaenjoy kufanya uzazi pamoja. Kwa hivyo mimi naweza sema sisi kama The WaJesus Family tunafurahia sana hii quarantine.
Naam.
Kwanza because pia nimeona mpenzi wangu hapa ameanza sasa kuingia kitchen zaidi, anajaribu new recipes. Kwa hivyo mimi kama mwanaume nakula vizuri, kwa hivyo nashiba, nasikia vizuri. Kwa hivyo mimi I'm not complaining. And also I think ni vizuri sana kama vile umeuliza, why we don't get bored with each other. Ni kwa sababu kila siku tunatafuta njia. Mimi personally nasemanga nataka kuona ni nini naweza fanya kukufurahisha leo, kukufurahisha wewe, sio jambo ambalo litanifurahisha mimi.
Naam.
Kwa hivyo ukiendelea kutafuta kitu ambacho kitamfurahisha mpenzi wako, pia wewe utafurahia.
Haya.
Najua kwamba akitabasamu pia mimi natabasamu.
Haya, shikilia tu hapo Kabi wa Jesus. Hivi sasa basi, mtazamaji, na kuelekeza kwake Bikadzo, kwa sababu wanandoa wengi wamezungumza nasi hata katika mitandao yetu ya kijamii, wakasema kwamba wakati huu wako nao na ni wakati ambao hata hili tendo la ndoa limeongezeka pale nyumbani, lakini kunao ambao wana shida, wanasema kuwa labda waume wao wamepungukiwa pale na kutekeleza lile tendo la ndoa. Wewe kama mshauri nasaha Bikadzo, utawapatia ushauri upi ambao ingawaje upungufu wako nao, lakini watafanya nini ili kuimarisha huba ndani ya ndoa?
Shukran sana wapenzi watazamaji, na wapenda sana wajukuu wangu. Sasa umeniuliza swali zuri ya kwamba wanaume wameisha nguvu. Inaweza kuwa wameisha nguvu kwa sababu ya kazi nzuri wanayofanya, hilo nakubaliana nalo.
Naam.
Ama pengine wameisha nguvu kwa sababu ya vyakula wanavyokula na kazi wanayofanya haviendeshani. Pengine wanakula chakula kidogo, kazi anayofanya ni kubwa. Sasa mimi maoni yangu ama ushauri wangu, nataka kuwaambia kina mama wenzangu, tuwapikie waume wetu vyakula vizuri, na si vyakula tu, vyakula vya kuingiza nguvu mwilini, vyakula vya kusisimua mishipa, vyakula vya kufanya mwanamume asweti, si kusweti kufana njaa, hapana, kusweti kushiba. Unajua majasho ya kushiba yako tofauti na majasho ya kufa. Ha? Ni lazima tujue, kama mimi Bikadzo, nijue mume wangu asubuhi atakunywa chai na nini, Mchana atakulaje? Saa 10 atakulaje? Saa 2 usiku atakulaje? Na akimaliza atamaliza na nini? Sasa ni lazima nimuendeshe vizuri. Ikiwa asubuhi nitamjalia, pengine nimpe muhogo huu na chai vizuri, chai na tangawizi, chai na iliki. Hii ikimshikashika ikifika saa 6 nampa sima na kienyeji. Mwana wa wenyewe yuwala vizuri na kinyama kidogo. Baadaye nampa matunda, yuwala matunda ambayo yako rich in vitamin C, na tumeambiwa ndo yana build immunity, kuongeza kinga ya mwili. Ukiona hana ladha sana katika chakula chake, mpe kipilipili, atakula mwenyewe, manake ukichanganya changanya kina ladha chenye kupenda. Sasa tukiwa tumewapa vizuri, wakimaliza, kabla hajalala mblendie juice, si ya maembe, si ya tende uzito, mpe mchana, lakini usiku mpatie kama beetroot, halafu iweke kungumanga kidogo, na yeye akinywa hiyo juisi, ujue na wewe hiyo juisi uinywe, usimpe akanywa yeye halafu wewe ukawadhinia bure. Sasa nyote mkizinywa zile juisi, basi kesho asubuhi saa 4 nitafuteni mniambie mlifanya kazi gani. Lakini mwana wenyewe wewe umempa omena wa shilingi 5, sima haikuiva, mwenyewe ana stress za pikipiki, ilisha mafuta akafanya kuingia mbio kwa sababu ya kafyu. Nyanya we, mwisho utakuja pigwa kofi wewe. Kisha wamwambia sasa haikuiva vizuri, maana gasi ilisha katika. Mwanamke mabega bwana,
Haya, shikilia hapo tu Kadzo, shikilia hapo, nataka nizungumze na Ustadhi Omar.
mwanamke kujituma.
Mtazamaji, umesikia kutoka kwa Kadzo, amesema njia nzuri ya kuimarisha ndoa ni vile vyakula ambao mnakula pale nyumbani, na wanawake usimpatie mume wako tu vibanzi, lakini mpatie vyakula kama mihogo, mboga nzuri nzuri pale na matunda. Lakini nikielekea kwako Ustadhi, wakati huu wa Ramadhani tunajua pia familia ziko pale nyumbani. Je, uaminifu katika ndoa umeimarika ama umeenda vipi?
Bi Frida, lockdown imeleta natija nyingi sana. Kwanza tutamani lockdown iendelee hivi, tutamani lockdown iendelee kwa sababu watu wengi walikuwa wanaume hawana time kukaa na watoto wao, hawana time kukaa na wake zao, ni mbio tu tunaenda.
Naam.
Watu wanaingia kazi, wanaingia majumbani saa 3 za usiku, wanatoka saa 12, kabla saa 12 ametoka ameenda kazini.
Naam.
Especially wanaume walikuwa hawana time hata ya kuzungumza na wake zao. Lockdown imeleta mahaba mazuri kujenga familia. Hii ndio moja katika faida ambayo kwamba imepatikana kwenye lockdown.
Naam.
Ni maana yale mahaba yamezidi, zile complain zitapungua automatically.
Kwa hivyo sasa uaminifu umeimarika.
Kwa sababu gani? Imeimarika kwa sababu unajua ukiwa na short time huwezi kujieleza kwa mtu, lakini ikiwa uko kwa lockdown una time ndefu, mnaweza kumjua mke wako ana shida gani, anataka nini, unataka kujua nini, kwa sababu uko na time ya kuzungumza, ya kuelezana, ya kusikizana, lakini ya kupanga pia future plans.
Naam.
Lakini sasa unapatikana 24 hours, unapatikana 2 hours kwa nyumba, hata hujui watoto wanafanya nini. Lakini angalia hata system ya education sahihi, simu, masomo yanatuma kwa simu za wazazi. Unapata hata yule mzazi ana time ya kuongea na watoto, kufanya nao homework pamoja,
Naam.
ambapo kwamba ile time ilikuwa hakuna. Mtoto anakuja na mizigo yake, anafanya homework, analala, lakini message zinatumwa kwa simu ya baba. Mtoto anachukua simu ya baba. Unaona ile relation inaanza kuja nzuri ya watoto na baba yao au watoto na mama yao. Kwa hivyo lockdown imeleta natija.
Haya, shikilia tu. Naam.
Lockdown imeleta natija na Lao itaendelea hivi, ndoa nyingi zitaimarika.
Naam, shukran Ustadhi Omar huyo akiwa maeneo ya Malindi.
We no complain.
Hivi sasa labda nirudi tu kwa wale wanandoa ambao ni The Wa Jesus Family. Hapo awali Kabi na Milly mmegusia kwamba wakati huu wa curfew mnajuana kwa zaidi, mnazidi kuzungumziana, lakini Kabi, nikiangazia tu zile video ambazo tumekuwa tukiziona katika mitandao yetu ni kwamba hilo tendo la huba sana sana umesema wewe kama Kabi unalipenda sana. Sasa ni wasia upi ambao utapatia wanandoa wadogo ama wachanga ambao wameingia katika ndoa? Kwa sababu kuna wale ambao wameingia tayari washaanza vita, lakini kuna wale ambao wanatamani sana kuimarisha ndoa yao, hata wanandoa ambao wamekaa sana pia katika ndoa. Secret ni ipi pale? Utawaambia nini? Ni mke arembeke vizuri, ni mwanaume ajiweke vizuri? Hebu tupatie siri, kwa sababu ni jambo ambalo unalipenda.
Nadhani kwanza kabisa mimi ile kitu naweza sema imenisaidia kwa ndoa yangu ni wakati niliingia kwenye ndoa, nilitoa expectations, sijui zinaitwaje na Kiswahili. Nilitoa expectation zile nilikuwa nimetoka nazo kwa background yangu, na nikakuja nyumbani tukakaa sasa chini na mke wangu na tuka create culture yetu ama vile ambavyo tutakuwa tukifanya mambo. Kwa hivyo tukasema kukikuwa na shida, ukikuwa hujafurahia na jambo fulani, hivi ndivyo tutakuwa tukifanya. Kama tuko na watu ambao tunataka kuinvolve, hawa ndio watu tutainvolve. Kwa hivyo hata tukakuwa tumeproject hata in case anything may happen, hivi ndio, this is what we will follow and this is how we will do it to get back together. So I think ni vizuri watu hata kabla ya ndoa wakuwe wameongea. Na pia msiangalie Kabi wa Jesus, Milly wa Jesus mkasema hey, hii ndoa inakaa iko perfect. Haiko perfect. Ni kwa vile tuna choose ku focus on the right thing. Si tunasema ile kitu inatufurahisha, hiyo ndio tutafocus nayo.
Hai.
Sasa ingine anakuwa nimekasirikia kampenzi kangu hapa, kananiangalia tu kana smile na feel roho yangu imechangamka.
Aya, shikilia tu hapo Kabi. Milly, kwa sekunde moja, umuhimu wa mwanamke kujinakshi, umuhimu wa mwanamke kujirembesha, kwa sababu umesema wewe ni siri moja ambayo unaitumia pale nyumbani kumfurahisha mme wako. Hebu zungumza na wanawake sekunde mbili tu, Milly.
Sijui kama nitasema ni siri, lakini mimi napenda sana urembo na hiyo ndio maana najipata sana nikijirembesha rembesha, lakini hata isipokuwa nikupenda bado lazima ukuwe unajichunga kama mwanamke. Ukiwa nyumbani usishinde na ile stocking, ushinde na unajua nguo zenye ulilala nazo, umeamka umeshinda nazo, hiyo siku ingine inafuatia ni the same the same. Najua wanaume wanapenda kuona vitu nzuri, so ni vizuri kwa mwanamke kujiweka vizuri.
Kweli?
Haya, shukran Milly na Kabi wa Jesus. Labda mkimalizia tu mtupatie kile kibwagizo chenu, The Wa Jesus Family.
Family here. Kwa hivyo waende kwenye YouTube wa subscribe to the Wa Jesus Family. Yes.
Aya, asanteni sana, salimieni mtoto Taji. Basi mtazamaji, tukimaliza kabisa na kuregesha kwake mshauri wetu Nasaha Bikazo. Kazo, hapo awali umegusia vyakula. Je, una mambo mengine ambayo ungetuambia kwa sekunde mbili tatu tu, kwa sababu muda umetupatia kisogo?
Asante. Mbali na vyakula, jua wewe mwenyewe kujiweka msafi. Usioge kumaliza maji ndani ya beseni, oga kutakata. Mpe maneno mazuri mmeo, mchekesha, jua kuna meno mangapi ndani ya mdomo. Tuichukulie hii quarantine tufanye mambo mazuri. Hatuombi magonjwa, lakini alijileta kwa sababu ya sababu zake, lakini tuwaomba Mwenyezi Mungu aondoe.
Naam.
Kuna wale wako na neema kubwa kubwa na kuna wale wako na neema ndogo ndogo. Shukuru kile ulicho nacho na kitumie vizuri. Mungu ako nasi kila mahali. Ili hii quarantine ikiisha, basi mumeo achukue loni akununulie gari, mumeo akuchukulie loni akununulie nyumba, kwa yale mambo mazuri.
Naam. Haya Kadzo, hatuna muda. Haya, Bikadzo amesema hapo uoge utakate, mumeo na mke wako ajue na meno mangapi kwa sababu ya kucheka na kutabasamu. Basi mtazamaji, kufikia hapo sina budi kamilisha mdahalo wetu Nususi ya Jinsia. Wiki ijayo utaendeleza kwa kina zaidi, lakini shukran kwa wote waliofanikisha taarifa tulizokuandalia. Niite Frida Mwaka, kwa heri, usiku mwanana.